Welcome to the Supreme Court for the delivery of the judgment.
Swala kuu kwa majaji saba waliotoa uamuzi kuhusu mustakabali wa BBI na mchakato mzima wa mabadiliko ya katiba liliegemea sura ya 16 ya katiba ya Kenya. Sura hiyo ikiratibu njia mbili za kufanyia katiba mageuzi, kupitia bunge au kwa wananchi wenyewe. Majaji hao wakichambua uamuzi wa Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufaa kuhusu swala hilo na kuashiria kuwa maamuzi ya mahakama hizo yalikwenda segemnege kuhusiana na dhana kuwa kuna vipengee ambavyo haviwezi kubadilishwa.
What Kenyans desired is a balance between rigidity and flexibility, as reflected in the tiered amendment process in Chapter 16 of the Constitution, with the core or essential features of the Constitution being accorded heightened protection, but still open to amendment.
Mahakama hizo mbili ziliamua kuwa kubadilishwa kwa msingi wa katiba ni sawa na kuunda katiba upya, na hivyo mfumo wa kikatiba wa kufanya mabadiliko hayo ungestahili kufuata sheria.
Civic education, public participation, Constituent Assembly, and the referendum, they were making a constitution. They were not amending a constitution. So that any attempt to fuse the two processes would be wrong.
I find it difficult to justify this judicially created fourth pathway of amending the Constitution founded on the basic structure doctrine.
Majaji wamesisitiza umuhimu wa sauti ya mwananchi kwenye maamuzi na kupuuzilia mbali matukio ya kimataifa kuhusu muundo wa kimsingi wa katiba.
And to suggest that the proposals were a dismemberment of the Constitution, are they so? In my most respectful view, these words were an overkill.
The states only constitute a very small percentage of countries in the world that have attempted to apply or have applied the doctrine.
I do not think it is necessary that before application of a doctrine or legal principle, the same must have universal application.
Majaji wakitoa uamuzi kuwa vipengee vyote vya katiba vinaweza kubadilishwa na Wakenya kupewa fursa ya kuidhinisha marekebisho hayo. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.